Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii kama Yanga mnaipa nguvu gani na mnategemea nini kwenye mchezo huo kupitia hii program?
Bwana, umenikumbusha kitu cha msingi kweli ndugu yangu. Asante sana bwana. Bwana, tuna hamasa hii inaendelea sasa hivi mtandaoni. Siku ya tarehe 28, kama mnafuatilia, tulifanya siku tunazindua hamasa yetu tunaenda Nigeria. Niliwaambia hapa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kuna kampeni ile ya kupinga mambo ya ukatili na unyanyasaji. Kwa hiyo hamasa yake, yani uzinduzi wake ni siku ya tarehe 28 pale Leaders. Wakateua Young Africans tuwe mabalozi wa hiyo kampeni, na sisi ni timu ya wananchi tukalipokea hilo ombi lao, tumekuwa mabalozi wa hili zoezi. Sasa pale Leaders Club tarehe 28 pana shughuli nyingi zinafanyika pale. Watu watapewa elimu pale na kila kitu na kila kitu na kila saa kuna tukio la pia la kuchangia damu. Kwa kuwa sisi Young Africans ni klabu kubwa, klabu ya jamii, tumeshawahi kuchangia damu kwa mafanikio makubwa kabisa hapa Jangwani na kule Mloganzila. Tutashiriki pia tarehe 28 kwenye zoezi la uchangiaji damu pale Leaders Club. Sasa hili zoezi linakwenda sambamba na kumpa zawadi yule shujaa ambaye anakuja kuchangia damu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, makampuni na mataasisi mbalimbali, kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa ambao mmekuwa nao mpaka sasa hivi wa kununua tiketi kwa ajili ya kugea kwa hawa mashujaa wetu. Kwa hiyo ni mashabiki wa Young Africans ambao mmeumbwa na muungano wa kusaidia wengine, tunawakaribisha Leaders Club siku ya tarehe 28 mje mchangie damu. Kwa hiyo ndugu yangu, kujibu swali lako, hili zoezi ni muhimu sana, tujaliacha na tunaendelea nalo mpaka sasa hivi. Naona mwitikio ni mkubwa wa watu wanaendelea kutiketi kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Swali lingine tafadhali. Nani? Jeni, karibu.
Ali, moja kati ya interview ambazo umefanya siku ya leo imenukuliwa kuzungumza kutoa sababu ya beki wenu wakati Mamadou Doumbia kuto kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni lugha, kushindwa kuelewana na wenzake. Sasa kumeibuka mijadala huko kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kabla hamkumsajili na maana hamkufanya scouting ya kutosha ama ni nini? Tuweke sawa kwenye hili.
Mijadala imeibuka kwenye mitandao ya kijamii, mijadala imeibuka umesema?
Yes.
Hawa watu hawajui football. Hawajui mpira kabisa. Tumewambia kwanza hili swali nisilijibu. Nikilijibu hili swali maana yake nyinyi mtaacha yote niliyoongea, mtapandisha hili. Kwa hiyo hili swali, je, nashukuru kwa swali lako.
Amna, Ali, tujibu.
Tuchati, dada tuchati.
Jamani.
Swali lingine, maana nikilijibu hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, tulilizee.
Mada kuu mitandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni Yaumul Juma na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa, ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu.
Wakati unaongea na msemaji wa serikali hapo umegusia swala la kuongezewa fedha milioni 10 badala ya milioni 5. Itachagiza nini hiyo kwa Yanga, pengine morali kuongezeka zaidi mtakapokuwa endapo kama mtakuwa mmefika katika nusu fainali? Zungumzia hilo general, kwa sababu uligusia tu mwishoni. Sasa nataka ongea official tuipate hiyo.
Sawa. Bana, nimetoa kusema kwamba hizi fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anazitoa kwa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna moja au nyingine, hizi fedha zimesaidia kuongeza ushindani kwenye vilabu vyetu. Sisi na ndugu zetu hawa ni watani, kwa kila mtu anataka kushinda amtanie mwenzake. Na sasa hivi sisi hapa jumla tuna 50, si ndio bwana? Jumla tayari 50, na wao wana ngapi? 55. Kwa maana yake tunaamini tutapofikia wote mwisho sisi tutakuwa tuna zaidi wao. Umeelewa? Kwa sababu shekhe pata moja kwa Wydad sana tatu, piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tupo mguu mmoja nusu fainali. Na Jumapili tunakwenda kupambana Kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana, mnataka muizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema si timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini si CAF mwenye mashindano, si mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yaani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano 60 kweusi huko, bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe nendeni mkagawane huko. Wewe mashindano ya CAF wapi? Mtu atoke hadharani bwana, alete mfano kwa reference ya CAF. Sio alete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani huko. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao ndio wameandika kwenye website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana, CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF? Watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Ehe, tumecheza mwaka 74. CAF wanajua hiyo? Haya, wewe ulicheza. Kama pengine ulikuwa ni bonanza mtu kaandaje kujifurahisha. Wewe unajua CAF anajua? Yaani ili uwe na mamlaka kusema umecheza nusu finali, lazima CAF watambue. Yaani CAF waseme huyu amecheza nusu finali. Yaani CAF sema wao wamesahau mashindano yao. Yaani hawajui mashindano. Yaani wewe upo Mpigi Majoe unaijua CAF kuliko waliokuwa CAF wenyewe. Hii ilikuwepo hii sabini na ngapi? CAF hawajui jamani. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepeleka timu mbili robo finali. CAF walisema tukakubaliana. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania itapata nafasi ya kwenda nusu finali. Sasa kwa sababu Yanga ndio wanataka kwenda. Na nasikia waandishi hao, nasikia wanaume hao wanafanya rehearsal. Tunabishana yani tunabishana kwamba hamjaenda, wameenda. Kacheza huyu. Tunataka mtu mwenye mamlaka atuambie kwa facts kwamba CAF anasema mwaka gani. Akitokea mchambuzi akatuambia kwa fact na reference ya CAF tutakubali. Hata tumie kauli tena. Tusibishane, twende kwa hoja. Wewe unasema mwaka 70 na ngapi? Kola alicheza nusu finali. Reference ya CAF umetoa wapi? Hiyo reference umetoa wapi? Sio, unanielewa bwana? Yaani tupe reference, mwaka huu imeandikwa hapa na CAF, wametambua timu za finali mashindano yao. Kama huna hiyo reference, wewe ni muongo kama waongo wengine tu. Na sisi Yanga tunafanya kazi na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kupata takwimu zake. Yanga ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo sio tu ina mguu mmoja nusu finali. Ndio unaweza ukashinda lakini bado upo nje. Sisi tumeshinda mbili mguu mmoja hapa. Kwa sisi shekhe tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nusu finali, mama yetu ikimpendeza, hawa atakuwa ametoka. Kile kibunda kile asikirudishe kwenye madawati. Kile kibunda akiongeze kwa Young Africa. Bado nusu finali sasa nimechukua na za wenzenu zimekuwa 10. Mkipata goli 10. Mpaka kafu ikiisha mimi na nyumba. 10 tena huku tena hapa. Sina ambia jamani, 5 zilikuwa za kwenu, 5 mmezipiga mimi debe hizo. Naambia mama yetu 5 hizi zilikuwa za kwenu, 5 hizi nyingine mimi piga debe hizo. Kwa hiyo 10 hizo, 5 pa 5 pa house. Kigamboni. Bana, swali lingine kama lipo ndugu zangu waandishi wa habari. Naona maswali yamemalizika na mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza. Na naomba mkawe mabalozi wazuri kwa kuhamasisha Watanzania kutoa taarifa nzuri sahihi, kuwaeleza Watanzania umuhimu wa timu kucheza nusu fainali. Tusaidie pia na nyinyi kuhamasisha watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Wiki hii kidogo jamani, mtupumzishe. Tusiseme seme sana, tueni habari zetu njema kuhamasisha watu waje Benjamin Mkapa. Ni historia kwetu sisi Yanga na nyie pia waandishi, kizazi changu hichi ndugu zanguni. Tunashuhudia timu inacheza nusu fainali ya CAF. Kwa hiyo unaona unakuwa unarekodi kwamba nishaye kuandika au nishaye kuripoti timu ya Tanzania ikicheza nusu fainali, unaingiza kwenye CV yako. Wako wahariri wenu huko hawajaona. Kwa hiyo sisi tuitumieni kama fursa ya kuhamasishana vijana, jamani, turipoti habari njema, timu inakwenda nusu fainali. Asanteni sana na niwatakie siku njema.